Hi guys. Again, this is Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka ni show ambayo inaitwa Watu Imekosana Pamoja. Na leo tuko na msichana wetu ndani ya show ambaye anaitwa Triza. Triza, habari yako?
Nzuri sana.
Hey, nimekupata kwa stressed up, sijui mawazo ni ya nini?
Ni hali ya kawaida na ni hali ya maisha ambapo mtu anajipata akiwa depressed na mtu anatafuta suluhisho mara ya kwanza, mara ya pili, hapa na pale, lakini unapojaribu kila kitu inakuwa bure.
Ehe, ehe, yes.
Unajaribu hali ya wazazi, unajaribu kila mahali, unatafuta usaidizi hadi kanisani unakosa. Unafika mahali sasa unachukua mkono juu, unaomba tu Mola akusaidie, lakini kwa leo nimekutana na wewe nashukuru.
So, hiyo kitu yenye imefanya inaweza kuwa ni nini? Unajua hauwezi wakati inaitwa stressed up na kitu ambacho hatuwezi tukafahamu. So ndio maana uko hapa, nataka nijue ilikuwa ni aje ndio ikafika pale.
Nimekuwa kwenye ndoa kwa mwaka mmoja,
Oh, ndoa, mwaka moja.
lakini kwa hiyo muda tumekuwa na vurugu hapa na pale. Unajaribu kutafuta suluhisho ambalo litafanya ukue yani na neema, ukue yani mzima, lakini unapojaribu unapata uko na marafiki wazuri ambao wanakushikilia, lakini unapata kuna marafiki wabaya ambao wanakutenganisha na ndoa yako.
Ni ukweli.
Leo ni kuzuri, lakini kesho ni kubaya. Leo napewa hizi, kesho napewa hizi.
Ehe,
Sasa unakimbilia kutafuta ile suluhisho katika kanisani. Unaenda pale kwa Biblia unaambiwa lazima uvumilie, ndio sikatai.
Ehe, ni ukweli. Ehe.
Lakini unakuja unakaa chini unajiuliza, ndio nitavumilia. Mimi ni mwanamke, nina watoto, nataka kukaa kama wale wanawake wengine. Unapata mtu hey, leo mtu amelewa chakali, lakini hata kujiinua ni shida.
Kai, ehe.
Hakuna kitu anakupea, si mavazi.
So unasema kitu ambayo iliangusha ndoa yako ni marafiki na pia mume wako alikuwa anakuja kama amelewa chakari. Hiyo ndio the main problem ambayo ilisababisha mkaachana na ndoa yako.
No,
Hiyo ndio ilikuwa the main issue. Na kwa sababu nimesikia ukiongea umekuzia, umeenda kanisani ukaambiwa usivumilie, umetafuta ushauri kutoka kwa marafiki, umetafuta ushauri kutoka kwa marafiki, lakini hauoni usaidizi wowote.
no, bado.
Ukaenda labda ulipeleka kwa wazazi, umeenda kwa wazazi wako, wazazi wa kijana, mkaongea, lakini bado tu ni ile ile.
Ndio, ndio. Hakuna jambo linaleta kitu mi naona kinanisaidia kila saa, unaona unarudi tu pale pale, badala ya kusaidiwa.
Yes.
Hiyo kitu inakufanya we mwenyewe unakuwa hadi unajiona kama huna hiyo tamaa ya kuishi tena. Tunaambiwa wewe umeleta tatizo leo, hautaki tuliongelele, lakini umeleta tatizo juu hiyo kitu umevumilia sana. Mtu aelewi umevumilia, ndio maana umeamua kutoa lile jambo ndani yako uambie mtu.
So, hii mambo yako ni ngumu. Sasa ulitaka ni kuweze kupatanisha na mume wako ama hutaki mambo ya mume wako, ila unataka tu ushauri?
Mi kwa sasa hivi kenye mi naweza taka ushauri juu ule mume mi siwezi taka kumwona maishani mwangu tena, siwezi taka kumwona maishani mwangu tena.
Ushauri peke yake. Oh, hutaki tena maishani mwako. You have moved on.
Yeah, lazima ni move on.
Ume move on. So unataka tu ushauri ambayo itakulinda sasa uelekee the next option.
Yeah,
Mpenzi mtazamaji, kumbuka huyu ni msichana wetu ambaye ako na mawazo mengi, ambaye kumbuka ya kwamba alikuwa kwa ndoa kwa mwaka mmoja, but kuna mambo ambayo ili happen kwa marafiki zake, sijui ndio alienda wakakuzia ndoa yake, na pia mume wake akija kama amelewa chakari, na sasa ameniambia kwamba hataki kurudiana na bwanake, ila anataka usaidizi ama ushauri kutoka pale. So mimi ushauri ambayo naweza kupatia, kumbuka ushauri mwingine utapata pale kwa comment section. Ukiwa na ushauri pale, comment pale chini, atapata pale. Sasa mimi ushauri naweza kupatia, because unaona umeenda ukatafuta marafiki ambao hawajakusaidia chochote, umeenda kwa wazazi ambao hawajakusaidia chochote, pia umeenda kanisani hujasaidika. Unajua huwa wanasema kanisani sometimes huwa inasaidia.
Sana.
Huwa wanasema ukitilia neno la Mungu inasaidia sana.
Unajua as a Christian, unajua mambo huwa ina happen. Utapata mtu unajua watu wanapitia hii shida zote huwa wanapitia. Lakini kujipa moyo, unajua huwa wanasema ni kuvumilia. Unaelewa? Kwa sababu unapata leo huyu anaelewa chakari. Kesho naye hujui utapata ni nani. Unashika. Sio kama umeachana huyu mume, jipatie muda. Kitu ya kwanza jipatie muda. Usikimbilie nini nyingine. Usikimbilie nini nyingine? Maana hauwezi ukajua huyu next itakuwaje. Soma mtu kwanza. Labda uliingia, unajua siwezi nikajua labda hiyo ndoa yenu ilikuwa tu ni ile ya kupatana leo na kesho mnaoana. Ilikuwa hivyo, si ndio?
Hapana. Tulikuwa tumejuana kwa muda mrefu.
Mlikuwa mmejuana kwa muda mrefu. Yaani si ile mtu mlipatana leo na kesho, ni mlijuana kwa muda mrefu.
Hapana.
Na hauko unajua kwamba yeye ni mlevi.
Mi nilikuwa najua, unajua hata kama mtu anakunywa kuna ile kichache kichache ya kuguza hapa na pale, unajua tu hiyo bado haijaingia kwenye damu. Sasa huyo mtu nikaa kwa ama nikaa nini, mtoto anajifanya ako sawa, lakini by muda mtu anaona unajua na kunywanga ama niko hivi, so umeshazoea.
Okay, sisi hapo ni kwamba mkikutana naye mara ya kwanza, huyu hakuwa anaelewa chakari. Hata hakuwa anaonyesha hiyo dalili ya kulewa.
La hasha, la hasha.
Na mlikuwa kwa ndoa ndio akaanza kulewa. Labda kuna pia issue ambayo ilikuwa labda ili happen ndio akaanza kukunywa pombe. Labda kuna mambo mengine.
Kukuja tena kufuatilia, yeye alikuwa anafanya hizo mambo nyuma yangu. Sasa mi tukiachana, yeye alikuwa anaenda club. Sasa tuna time tunakutana, alikuwa anajifanya mzuri sana, mtu wa kanisa mzuri sana, lakini tukiachana, najua mi nimeenda zangu na yeye ako zake.
Oh.
Sasa yeye anakunywa hiyo time yenye tujakaa pamoja. Sasa vile tulikaanisha, sasa alishindwa ile kuvumilia ile kiu ilikuwa inamgonga baba na pale, sasa akaanza sasa kuionyeshana wazi. Akuuliza, unasikia alikuwa anaifanya, atakuwa walikuwa wanajua hiyo kitu alikuwa anafanya.
Sawa sawa. So ndio najaribu kueleza kwamba when you move on the next stage, usikimbilie tena ingine. Sawa sawa. Kaa kwanza utulie, ndio uone itakuwaje. Na marafiki, chungana na marafiki. Angalia rafiki mwenye unatembea naye. Kuna marafiki ambao wanataka kukuharibia ndoa yako ili wachukue bwana wako. Sasa hivi umekaa hivi, bwana wako ameoa mtu mwingine, vile mmeachana. Ama kuna mtu mwingine umesikia kuna mtu mwingine?
Eh.
Kuna mtu mwingine already. So labda anaweza kuwa labda best yako wewe ukajua. Si unaona? Labda huyu mwenye alikuwa anakuharibia ndiye amerudiana bwana wako. Si unaona? So sasa kana mabeshte. Usisikie ushauri wao sana sana. Sasa usitoe ama usitoe maneno yako mingi ya ndani kupatia rafiki yako. Sawa sawa. Unashika. Kuna mambo yenye inasongea na rafiki yako na kuna yenye haistahili kuongea na rafiki yako. Sawa sawa. As a good friend, kuna mambo mengine usimfungue. Hata kama rafiki yako mwenyewe usimfungue maneno yako. Sawa sawa. Ya ndani usiwahi. Labda walichukulia hiyo nini weakness ndio kakuchezea. Sawa sawa. Na pia ukienda unajua ushauri wangu naweza kukwambia ni ile tu please, kama una move on, please ngojea kwanza, vumilia. Sasa usiharakishe tena because hauwezi ukajua ya mbele itakuwaje, hauwezi ukaelewa. So vumilia na make sure unatia kanisa. Kanisa ni kitu muhimu. Kanisa utapata ushauri mwema kwa kanisa, sio kwa marafiki. Sawa sawa. Kwa kanisa tilia neno la Mungu na utakuwa uko sawa. Sawa sawa. Sawa. Nashukuru sana kwa issue. Sawa sawa. Na najua tutapatana tena, hiyo ni nyingine tuone tumefikishana wapi. Sawa sawa. Tupatane ndio tutajua tumefikishana wapi. Sawa sawa. Kumbuka ni Mpole na hii Patanisho Show, tuko na msichana wetu ambaye ako na stress ambayo tunajaribu kumuongelesha hapa. So kama uko na any ushauri, comment pale chini ataiona. Tuendelee tuone itakuwaje. Sasa tuonane the next episode. Kama hapa, time kama hii.